أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله أكبر، الله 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 أكبر، الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، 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 الله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar. Adadun ma dakhala alhujjaj Makkata wa Muzdalifata wa Arafatin. Allahu akbar. Adadun ma tafa at-taifuna bilbayt. Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi hadana wa akramana wa a'azzana bil Islam وجعلنا خير أمة أخرجت في الأنام، وأوجب طاعته وحرم المعاصي وشرع الأحكام، فأحل الحلال وحرم الحرام، وجعل قبلة المسلمين البيت الحرام، وقصدها بالحج ركن من أركان الإسلام، وبعث فينا ومنا وإلينا أفضل الأنبياء والرسل، وأنزل معه الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط والعدل، فكان قدوة وأسوة في الخير والفضل، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. قال الله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tunalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja na kila kitu katika ulimwengu huyu kinautangaza uwezo wake, ufalme wake juu ya viumbe vyake. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye asiyekuwa na mwisho, lakini sisi binadamu tuna mwisho. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa nuru ya Uislamu, na pia tunakubali kwa moyo, tunatangaza kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kwamba Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matukufu, maeneo ambayo kalazwa kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atuweke miongoni mwa hao. Ibadallah, waja wa Allah, usikum bitaqwallahi azza wa jal, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa wasiyatun lilawwalina walakhirin, na kumcha Allah tabarak wa ta'ala ni wasia wake Mwenyezi Mungu mtukufu, aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo mzuri akatuhusia nasi katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara. Qala Allah, anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa taala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah, alyawma alaykum alafrahu wassururu walbahja, siku hii ya leo kwenu ni siku isiyokuwa ya kawaida, ni siku yenye furaha, siku yenye kuonesha furaha yenu. Wadhalika bikudumi Idi al-Adha al-Mubaraka. Kwa nini furaha hiyo? Kwa sababu ya kuingia laidi yenye kuchinja yenye baraka, alladhi ja'ala Allah khaira khitamin liayami almubaraka, ambao siku hii ya leo kwa utukufu wake na kwa ubora wake Allah subhanahu wa ta'ala ndio kaifanya siku hii ije kufunga masiku hayo 10 ambao tulikuwa wengi katika ibada. Fahadhihi alayam, katika haya masiku tajtamiu a'dhama alibadati wa ajalliha, katika haya masiku zinakusanyika ibada tofauti, ibada zilizokuwa tukufu Ndani yake. Qala Sheikhul Islam bin Taymiyah, anasema Sheikhul Islam bin Taymiyah, ijtamaa fiha ajallu alibadati almaliyati walbadaniya, katika haya masiku kwa ubora wake zimekusanyika ibada za pesa na ibada za kimwili. Alhajj waludhiya, hija pamoja na nini na kuchinja. Hadha alyawmu, hii siku ya leo, huwa khairul ashr, ni siku bora kabisa katika siku 10 hizi. Wa annahu yawmun adhim, na hii siku ya leo ni siku iliyokuwa tukufu. Yaumul hajj al-akbar, bali ni siku iliyokuwa kubwa, siku kubwa ya hija. Suila nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, anaulizwa Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, an yaumil hajj al-akbar, kuhusu siku ya hija iliyokuwa kubwa. Ni ipi siku ya hija iliyokuwa kubwa? Qala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, inna afdala al-ayami inda Allah tabaraka wa taala yawm an-nahri, yawm an-nahri, rawahu Abu Daud. Hakika siku iliyokuwa bora zaidi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya kuchinja. Hadha al-yawm, hii siku ya leo, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, huwa yaumul hajjul akbar, ni siku yenye hija, ni siku kubwa kwa hija. Suila an nabiyina sallallahu alayhi wasallam, anaulizwa Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, an yaumil hajjil akbar, kuhusu siku ya hija iliyokuwa kubwa. Faqal, akasema yaumun nahar, ni siku ya leo ya kuchinja. Ya Abdallah, katika siku hii ya leo zinakusanyika ibada tofauti kwa wale ambao waliojaliwa kufunga msafara na kuelekea katika sehemu takatifu katika nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jana, siku ya jana walisimama katika viwanja vitukufu wakitaraji msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika usiku wa jana, yabituna lailatal Eid bimuzdalifa, maujaji walilala usiku wa kuamkia laidi Muzdalifa. Thumma yadhkuruna Allah, kisha nafasi hii wakamtaja Allah kwa wingi, wayad'unahu min ba'di alfajri ila al-asfar, wakaendelea wakasali hapo sala alfajiri, wakabaki sehemu hiyo mpaka kulipopambazuka. Thumma fiha, ndani ya siku hizi, wa fi hadha alyawm, hasa hasa katika siku hii ya leo, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, imeitwa siku kubwa ya laidi. Kwa nini? Kwa sababu maujaji yarmun, wanatupa mawe, wayanharun, na wanachinja, wayahliqun, na wananyoa, wayatufuna bilbaiti, na wanatufu katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayasauna baina safa wal marwa, na wanazunguruka kwenda Safa na nini na Marwa. A'malun kathiratun yuadduna alhujjaja fi hadha alyawm, matendo yaliyokuwa mengi kwa maujaji wanayatekeleza katika siku hii ya leo. Walihadha summiya hadha alyawma biyaumi lhaji lakbar, ndio maana ikaitwa siku hii ya leo siku ya hija iliyokuwa kubwa kabisa. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, la tansau fuqaraakum, msiwasahau mafakiri zenu, fahum ikhwanukum, hakika hao ni ndugu zenu. Adkhilu lbahjata wassurura alaihim, ingizeni furaha katika vifua vyao, katika nyoyo zao, mwakumbuke. Wa atahum min malillah, wapeni katika mali zake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi atakum, ambazo Mwenyezi Mungu alizokupeni. Ud'uuhum ila walaimikum, waiteni katika chakula chenu, mchangie nao chakula. Fa khairu ta'ami alwalaim, chakula kilichokuwa bora. Yud'a ilaiha alfuqara, wanaitwa mafakiri na kutafutwa. Anaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni jambo gani katika Uislamu ni bora? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idkhalu sururi ala almuslim, ni kuingiza furaha kwa Muislamu ndugu yako. Bila shaka ya Abdallah, enyi waja wa Allah, la tansau mardakum, siwasahau wagonjwa wenu. Ashrikuhum fi idikum, shirikianeni nao katika siku yenu hii ya Laidi. Waj'alu lahum haddan min ziyaratikum, kisha muweke nafasi pia, mtowe muda kwa ajili ya kwenda kuwatembelea sehemu ambao labda watakuwa wako. Fafarhatun laysat mawqufatan lahum, kwa sababu furaha haiko kwetu sisi peke yetu, Haiko kwetu sisi peke yetu, bali furaha ni kwa watu wote. Wahanniuhum, na muwapongeze. Wattasilu lahum bilid, na muwapigie simu kwa kuambia, kwa kuwatakia sikukuu njema. Waausuhum bilihtisab, na muwahusie hao wagonjwa wao wenye kusubiri. Wasabru fahum bihajatin masa, wao wenye kusubiri kwa sababu subra wanahitaji katika muda kama huyu. Ila dhalika, katika jambo kama hilo. Wahmadullah alladhi afakum, na mzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyekupeni afya, mimma btalahum bih, katika yale ambayo aliyokujaribuni. Ya ibadallah, waja wa Allah, tukumbuke enyi wakina baba kuwa sisi tuna majukumu yaliyokuwa mengi katika kuhudumia familia zetu, salamatu dini, usalama wa dini na kulinda heshima yako. Ihris ayuha almuslim, jitahidi ewe Muislamu, ala alla takula illa halalun, usili chochote isipokuwa kile ambacho ulichokipata katika njia ya halali. Wala tunfiku malaka illa fi halal, na jitahidi katika maisha yako usitoi mali yako wala huduma yako isipokuwa katika njia ya halali. Qala ba'du salafi, wanasema baadhi ya watu wema, lau qumta fil ibadati qiyama sariyati ma nafa'aka hatta tanzura ma yadkhulu batnaka, ikiwa utasimama katika ibada ya watu wengi ukaifanya labda watu 200 we mwenyewe, bana, kila mtu akikutizama nasema fulani kwa kweli alifanya ibada ya watu 200, ya watu 1000, lakini haitakufaa chochote ibada hiyo, hata kama itakuwa ni idadi kubwa, itakuwa ni ibada kubwa, hata mpaka utazame yale ambayo yanayoingia ndani ya nini, ndani ya tumbo lako. Hauwezi ukasoma Qur'ani, hauwezi ukaenda kufundisha maadama unayokula katika njia iliyokuwa mbaya. Ya Abdallah, aklul harami, mtu kula haramu, yu'mi albasira, inampelekea macho yake kupofoka na kutoona njia iliyokuwa sahihi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomuelekeza. Wayanzi'u albarakati, na vile vile mtu kula haramu inaondoa baraka katika maisha yake. Wayajlibu alfurqa, inaleta mtengano mtu kula haramu. Wayahjubu dua, na inapelekea dua yako kutojibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuwa unaomba dua, dua yako haikubaliwi kwa sababu inna Allaha tayyib, hakika Mwenyezi Mungu ni msafi, la yakbalu illa tayyiba, hakubali chochote isipokuwa kile ambacho ni kisafi. Qala Allah, anasema Allah tabarak wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anapokea na kuwakubalia wale ambao ni wacha Mungu. Na pia akasema Allah tabarak wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kulu minat tayyibat, kuleni katika vile visafi ambavyo mlivitafuta katika njia iliyokuwa halali. Bila shaka mtu kujitolea katika uhalali ni tabia iliyokuwa nzuri kabisa. Waman badhala alyawma qalila, na yule ambaye atakayejitolea leo kidogo, janahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia ghadan kathira, kumpa kesho vilivyokuwa vingi, kwa sababu alijiziwia na kuiziwia nafsi yake kunako haramu. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, ayatuha almar'a, ujumbe huyu kwa kina mama, ittaqina Allah fi anfusikum, tujitahidi kumcha Allah tabarak wa taala katika nafsi zenu, katika nafsi zenu. Fahfadhuhunna hududah, mjitahidi kuchunga mipaka ya Mola wenu. Wa'malna biawamiri, na mtekeleze na mtende amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wajtanibna ma naha anhu wa zajar, na mjiweke mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokukatazeni, na mwelewe majukumu yenu. Waqumna bihuquqi azwajikunna, na mtekeleze haki za waume zenu. Wa abnaikunna, na mavijana wenu. Wa banatikunna, na mabinti zenu. Min hulli wa aqimna sala, nasimamisheni sala. Waqra'na kitab Allah, nasomeni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watasaddaqna, na mtowe sadaka. Walau min hulliyikunna, hata katika mapambo yenu. Tajidna thawaba dhalika inda Allahi, mtakuta malipo ya hayo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala katika siku iliyokuwa nzito. Yauma la yanfa'u malun wala banun siku ambayo haitamfaa mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa kwa yule ambaye atakayemjia Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa moyo wake ni msafi, moyo wake umesafika. Allah tabarak wa ta'ala anatusimulia ndani ya kitabu chake kitukufu kuhusu kisa cha Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalamu, jinsi alivyopewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Alijaribiwa kwa aina za kujaribiwa. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuh, Allah tabarak wa ta'ala alimjaribu Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, japo alikuwa ni kipenzi chake cha ndani. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu akamfanya Nabii Ibrahim kuwa kipenzi chake cha ndani, akampenda mapenzi yaliyokuwa makubwa. Aliupata mtihani katika maisha, anakuja kumpata mtoto tayari ameshafika katika umri wa uzee, alipoanza kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nizawadie katika watoto waliokuwa wema. Anambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabarak wa ta'ala, fabasharnahu, akampa bishara yenye furaha na habari nzuri ya kwamba atampata mtoto ambaye ni mjuzi, mtoto mpole, mtoto mwema kabisa. Kisha Allah tabarak wa ta'ala baada ya kumzawadia mtoto huyo, Allah tabarak wa taala anamwamuru Nabiyullah Ibrahim an yadhbaha waladah, aweze kumchinja mwanaye, thamarata fuadeh, tunda la moyo wake, mtoto wake wa pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtoto huyo akiwa katika umri wa uzee. Undhuru ila mawqifi al-Khalil, tazama katika msimamo na nafasi ya Nabiyullah Ibrahim. Wasaraa ila amri rabbih, akaharakia kutekeleza amri hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwita mwanaye na kumwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami, hakika mimi nimelala nikapata ndoto, anni adhbahuka, ya kuwa ninakuchinja. Fandhur madha tara, unaona, fandhur madha tara, tazama unaona vipi katika ndoto hii. Anamwita ili kumuuliza atazame huyu kijana wake atazungumza nini. Wa ru'yatul anbiya, ru'ya al-anbiya wahyun, na ndoto ya manabii ni ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fataajabu bisur'ati istijabati Ismail, changaeni kuona gisi aliharakia kujibu na kuitika Nabiyullah Ismail liamri Allah, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuweza kumwambia jambo hilo, liyakhtabiraka, ili aweze kumjaribu. Fajaa jawabu Ismail, ikaja jibu, likaja jibu la Ismail, alwaladu almuhibbu lillahi akthar, mtoto mwenye kumpenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, min hubbihi lihaya, anampenda Allah tabarak wa ta'ala kuliko hata maisha yake. Alimwambia, ya abati, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya yale ulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta huko katika watu wenye kusubiri. Katika kisa hichi kinatuonesha watu waweze kuwa na subra. Katika kisa hichi bila shaka ni mfano uliokuwa mzuri sana wa Nabii Ismail kwa mzazi wake Ibrahim, namna alivyokuwa mtiifu, alivyomheshimu mzazi na kutekeleza yale ambayo mzazi wake anayomwamrisha. Qala Allah, anasema Allah tabaraka wa taala, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na Allah kamuhusia mwanadamu kuhusu kuwatendea wazazi wake wawili wema. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, birrul walidaini, birrul walidaini, kuwatendea wazazi wawili wema, ridha Allahu fi ridha alwalidain, Mwenyezi Mungu anaridhia pale unapowafurahisha wazazi wawili. Wa sakhatullahi fi sakhatil walidain, na Mwenyezi Mungu anachukia pale unapowachukiza wazazi wawili. Enyi vijana, kumbukeni kuwaheshimu wazazi wenu ikiwa bado wakingaliki hai. Anaulizwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema la a'lamu amalan ahabbu ila Allah min birri alwalida, sijui kitendo chochote kinachopendwa zaidi na Allah tabaraka wa taala kama kuwatendea wazazi wawili wema. Bali katika mfano huyu uliokuwa mzuri, Nabiyullah Ismail alipoambiwa na mzazi wake kama amelala katika ndoto anaota kama anamchinja, lam yahrub, hakukimbia huyu mtoto, wala yataraddad, wala hakuwa na mashaka katika kupokea ujumbe huyo kutoka kwa mzazi wake, bal raghaba walidah, bali alimhamasisha mzazi wake na kumpendezeshea jambo hilo. Angalia tabia ya mitume, bila shaka inaelekea na kutuelekeza sisi kuwatendea wazazi wawili Wema. Akasema Alimamu Ahmad, birrul walidaini kafara, kuwatendea wazazi wawili wema ni msamaha na ni moja katika sababu za mtu kuvutiwa madhambi yake. Anna alfaraja, hakika faraja maa alkarb, ni baada ya shida. Wa anna alusra maa alyusr, na hakika uzito baada yake ni wepesi. Watalahu liljabin, angalia Nabiyullah Ibrahim tayari anaelekea sehemu hiyo, anamlaza mwanaye, anamlaza katika paji la uso, akimlaza chini hataki kumuona, anachukua kisu anataka kuweka katika shingo lake ili aweze kumchinja mwanaye. Wahamma, akawa ameshaazimia kabisa. Fajaahu alfaraju, ikaja faraja ikutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mtihani huyo mzito ambao aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale alisikia sauti kutokea mbinguni, Allah anamuagiza malaika Jibril awai haraka kabisa. Waqad nazala bikabshin min aljanna, anateremka kabisa na kondoo kutokea ndani ya pepo, biamrillah, kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadainahu an ya Ibrahim, na tukamwita we Nabii Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, tayari umesadikisha ndoto yako. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hivyo ndivyo tunavyowalipa waliokuwa wema. Kisha Allah akamwambia inna hadha la bala'ul mubin, hakika jambo hilo ni tokeo na balaa iliyokuwa ya wazi. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukawa tumemtolea fidia Nabii Ismail, na badala yake ya kuchinjwa Allah akateremsha kondoo iliyokuwa tukufu ili aweze kuchinjwa badala, ichinjwe badala ya nani? Ya Nabiyullah Ismail alayhi salatu wassalamu. Hii inaonyesha umuhimu wa Muislamu kujisogeza karibu na nani? Karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ala ta'atihi, katika kumtii mzazi wake. Walyusri yati ba'da, na wepesi unakuja baada yake. Walfarju yati qariban, na faraja inakuja karibu. Wa'lam, natambua ya kwamba Allah anasema inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito ni wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika baada ya uzito ni nini? Ni wepesi. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'lam, natambua anna an-nasra ma'a sabr, kunusuriwa ni pamoja na kusubiri. Wa anna al-faraja ma'a al-karb, na hakika faraja ni baada ya matatizo. Wa anna ma'a al-usri yusra, hakika uzito ni baada ya nini? Ni baada ya wepesi. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah, inna Allaha akramakum bihadha al-yawm, hakika Mwenyezi Mungu alikuchagueni katika wengi kwa kukirimuni siku hiyo iliyokuwa tukufu. Faghtanimuhu, itumieni fursa hii ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatendea na kutenda yale ambayo yanayomdhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tudayi'uhu, wala siku hii msipotezi. Wala tuhmilu alkhaira fihi, wala msipuuzi khairi ndani yake. Wakufu anfusakum anil maasi fihi, jiziwieni na kumkosea Allah tabarak wa ta'ala katika sikukuu hizi zenu ambazo Allah tabarak wa ta'ala aliyokupeni. La'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana lilawabina ghafura. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mtakieni msamaha kuhusu makosa yenu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Alladhi ja'ala al-a'yada fi al-islam masdarun lilhana'i was-surur, subhanahu subhanahu غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله وآله وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Hakika tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunaziomba sala na salamu na khairi na baraka zizagae maeneo matukufu, maeneo ambayo kalazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Ibadallah, waja wa Allah, inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina, hakika jambo la mwanzo ambalo tunalianza katika siku yetu hii.
Ya leo tumelianza katika siku yetu hii ya leo, an nusallia, moja tulisali, thumma narji'u, kisha tunarudia manyumbani kwa wale ambao watakuwa wamejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fananhar, kisha tunachinja. Man fa'alahu faqad asaba sunnatana, atakayefanya hivyo huyo atakuwa amepatia sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhadithu muttafaqun alayhi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aqama bil Madinata 10 sinina yudahi, aliishi katika mji mtukufu wa Madina miaka 10 anachinja kila siku ya Laidi. Dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabshaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja makondoo wawili, amlahaini, wenye rangi tofauti, rangi nyeupe na rangi nyeusi. Fasamma, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam samma wa kabbara, akasema bismillah Allahu akbar, akawa mchinja kondoo wa kwanza kwa ajili yake yeye na familia yake, kisha akamchinja kondoo wa pili kwa ajili ya umma wake, wale ambao hawakujaliwa kufanya nini, kuchinja katika siku hii tukufu ya Laidi. Afdalu kulli jinsin, bora katika kila kichinjwa, asmanuhu wa aghlaha thamana, ni yule kichinjwa ambacho kinaonekana ni kinene, kimenona kabisa na chenye bei iliyokuwa kubwa. Kila mtu akitazama anasema mashallah, umepata kichinjwa kilichokuwa kizuri. Wa sunnatu an yadhbaha almudahi, na sunna kabisa ikiwa mtu amejaliwa kupata kichinjwa, ye mwenyewe ajisimamie katika kuchinja, japokuwa hakuna ubaya kuwakilisha mtu akuchinjie, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ibada tukufu ya hija alichinja vichinjwa 63 kwa mkono wake mtukufu, na kadhalika tukasikia katika hadithi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja miaka 10 katika mji mtukufu wa nini, wa Madina. Kisha tujitahadhari na jambo hili, enyi ambao mlijaliwa kuchinja, lio tahadharini na jambo hili lilokuwa lizito, jambo libaya kabisa, inapelekea hata kukosa malipo ya kichinjwa hicho. Usitoe chochote katika kichinjwa chako kama malipo. Ikiwa utamwita mtu labda aje kukutengenezea mnyama huyo, mwambie bana, mbuzi yangu hii hapa, kondoo yangu hii, unanitengenezea kwa ngapi? E bana, franga 7,000. Unampa 7,000 kama malipo, kisha anakutengenezea nini? Anakutengenezea kondoo yako, anaichuna, anaiandaa vizuri. Bila shaka katika jambo hilo, kama utaamua kumpa kichwa na ngozi, unampa kama nini? Kama sadaka, sio kama malipo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha Ali radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, asimpi yoyote katika vichinjwa kama malipo, wa alla yu'ti aljazara shay'an minha, asimpi mchunaji chochote katika mnyama hiyo kama malipo, bali ampe kama nini? Bali ampe kama sadaka. Utapojaliwa kuchinja, ule katika mnyama wako huyo uweze kutoa zawadi kwa jirani zako, watasaddaqa, na utoe sadaka. Fakulu minha, kuleni katika minyama hayo. Wa at'imu alba'is alfaqir, na muwalishize wale ambao ni mafakiri wenye shida, muweze kuwapa. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kulu, kuleni katika minyama hao, wadakhiruhu, fakulu wa at'imu, na muwalishize watu, wadakhiruhu. Katika upokezi mwingine, na mtoe sadaka kisha muache akiba katika minyama hiyo. Mjiepushe na tabia ya uchoyo. Ikiwa utajaliwa kuchinja, muagizie mwenzako kitoleo. Alyaum, siku hii ya leo ni siku ya kusafisha nyoyo zetu, ni siku ya kupeana vifua, ni siku ya kupeana mazawadi, ni siku ya kutakiana furaha. Fursa al-Eid fursatun likulli muslimin, laidi ni fursa kila Muislamu, liyatatahhara min darani al-akhta, ili ajisafishe katika makosa ambayo fala yabqa fi qalbihi, asibaki na makosa katika moyo wake wala nanongwa katika moyo wake, bali moyo wake uwe msafi kabisa, ukijana nuru ya imani. Bila shaka anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama zada Allahu abdan, Mwenyezi Mungu amzidishie mja wake biafwin, kwa sifa ya kusamehe, isipokuwa illa izzan, isipokuwa utukufu na cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zayyinu idakum bitakbira, pendezesheni siku yenu ya laidi kwa kupiga takbira kwa wingi, wa dhikri, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa bima yurdhi Allah, na muende yale ambayo yanayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, ayyamul Eid, siku za laidi, ayyamu aklin, ni siku za kula, wa shurbin, Na siku za kunywa, wa dhikrillah, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Takbira inaendelea hadi siku ya Jumatatu. Yule ambaye hakujaliwa kuchinja leo, pana siku tatu baada yake, kwa sababu hii Idi ni siku nne. Wa adkhilu surura ala anfusikum, na ingizeni furaha ndani ya nafsi zenu, na ingizeni furaha ndani ya nafsi zenu, muweze kufurahia na kusherehekea siku hii ya leo. Wa ahlikum, na familia zenu. Waja'alu farhatakum bil'id masbuhatan bitaqwa Allah, na jalieni furaha yenu ya leo ikisimamia kunako msingi mkubwa, msingi wa kumcha Allah tabaraka wa taala na kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Ali radhiyallahu anhu, anasema Ali, Mwenyezi Mungu amridhie, kullu yawmin la na'si Allah, kila siku ambayo tumuasi Allah tabaraka wa taala, fahuwa lana idun, siku hiyo inakuwa ni laidi, bali laidi ni kwa yule ambaye ataonekana uzuri wake unazidi katika kujisogeza na kujikurubisha karibu na nani? Karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utajaliwa kuchinja, unasoma dua hii: bismillahi Allahu akbar, Allahumma hadha minka, Allahumma hadha minka walaka. Ikiwa tajaliwa kumchinjia mtu, maanake unaomba bismillah, naanza kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, alinifikisha mimi katika siku hii ya leo nikiwa na afya nzuri, kanijalia kuweza kupata kichinjwa, na hichi kichinjwa na kichinja kwa ajili yake. Ewe Mola wangu, Allahumma hadha minka, kichinjwa hichi ni cha kwako, wala kana na kichinja pia kwa nini? Kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ikiwa namchinjia mtu, unamwombea dua hii: Allahumma, ewe Mola wangu, hadhihi an fulani, kichinjwa hichi ni cha fulani, unataja jina lake, wa an ahli baitihi, pamoja na familia yake. Unanuia katika wale ambao unawahitaji katika familia yako waliokuwa hai na wale ambao waliofariki. Bila shaka nakutakieni sikukuu iliyokuwa njema. Wa kullu amin wa antum bikhair. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب النبي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا خير من تجاوز وعفا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله